Kitu kinachoshangaza ulimwengu ni wafuasi wengi wa Yesu tunamiliki majeraha ya kiuchumi.
Na huku Tabora, Dar es Salaam. Alikuwa ameshaanza safari kuja Tabora, nikamwambia nenda Tabora, nenda Tabora. Majibu ya Mungu hayo anayosema.
Wafuasi wa Yesu tunamiliki njaa. Wafuasi wa Yesu tunamiliki madeni. Wafuasi wa Yesu tunamiliki kila aina ya mikosi iliyoko hapa duniani. Afu wale ambao hawamfuati Yesu wanamiliki raha. Hicho ndio kinachoshangaza. Yaani kuna mtu asali anaishi kwa raha, afu yuko anayesali anaishi kwa kuteseka. Sasa faida yake ni nini? Je, wokovu ni adhabu au wokovu ni raha? Sitaki unijibu. Ni darasa la Roho Mtakatifu na wewe binafsi. Haya mafundisho ni ya wewe binafsi na Roho Mtakatifu, unajijibu mwenyewe huko ndani. Na nimekwambia hivi, jaribu kuvuta picha pale mtaani unapoishi. Kama unapenda kutembea kwenye mitandao ya kijamii, fikiria watu kadhaa unaowaona kwenye mitandao. Wangapi ambao hawasali unawaona wanavyoenjoy maisha ya hapa duniani? Afu rudi kwako wewe unayesali, unaenjoy kama wao? Afu jitafakari, Yesu kwako ni nani kwako? Ni kisu cha kukata au cha kukukata? Polepole tunaendelea kusonga mbele. Kama Yesu ni mfalme kwetu na sisi watoto wake tunapaswa kuishi kama wafalme. Kama Yesu ni mfalme na sisi watoto wake tunapaswa kuishi kama wafalme. Sawa sawa na kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 ule mstari wa 9 hadi wa 10. Marko 11:9-10 inasema namna hiyo. Marko 11:9-10. Nao watu waliotangulia na wale waliowafuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mbarikiwa na mfalme na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana mbinguni. Kwa hili neno linatuonyesha namna Yesu alivyoingia Yerusalem kama mfalme. Kwa Yesu kama aliingia Yerusalem kifalme, ina maana yeye ni mfalme. Sisi na Yesu ni level moja kwenye ulimwengu wa roho. Sisi na Yesu ni level moja kwenye ulimwengu wa roho. Yesu alipokuwa anaondoka, kwani aliwaambia nini wanafunzi wake? Alisema, nilipo nanyi ndipo mtakapokuwepo. Nilipo ndipo nanyi mtakapokuwepo. Na Yesu, Biblia inasema ameketi kuume kwa Baba. Anafanya nini? Anatuombea. Ameketi kuume kwa Baba. Alafu ukirudi anasema nilipo nanyi ndipo mtakapokuwepo. Ina maana sisi ni watoto wa Mungu. Kama ni watoto wa Mungu na Yesu ni mtoto wa Mungu, ina maana alipo Yesu mkono wa kuume kwa Baba, nasi watoto wake ndipo tunapotakiwa kuwepo, mkono wa kuume kwa Baba. Lakini cha ajabu, Yesu yuko mkono wa kuume kwa Baba, wewe uliye na Yesu uko mkono wa kushoto kwa Baba. Nataka nikwambie hivi, yote yanayokutesa yanaashiria upo mkono wa kushoto kwa Baba. Toka leo kushoto, njoo kulia. Hapo ulipo sio kwako.
Amina.
Hapo unapotesekea sio kwako.
Amen.
Toka kushoto leo, njoo kulia, ukae pamoja na Bwana. Anasema utakapokaa kulia, utaomba nitakujibu. Oh, wakisemezana kwa ajili yako hautakwama, watakwama wao, wewe utavuka. Unasema kila wakati nakwamishwa na maneno yao, ni kwa sababu uko kushoto ndio maana wanakukwamisha. Hebu leo toka hapo kushoto, njoo kulia, hapo testi mitambo namna hii, sema nisemeni tena. Watasema unagongwa ugongeki, unaangushwa uangushike, wanatikisa chuma kitikisike, rapashakaraboseke. Unakuwa kama lile lingoti, bendera inapepea lenyewe limeganda. Wanasema labda hii halijamtosha, tukakae kikao cha pili. Ameutoa wapi upako? Wanakaa kikao cha pili, watakaa na cha tatu, watakaa na cha nne, wakitaka na waajiri na waganga wote na wachawi. Hauzuiliki, hawawezi kukuzuia. Bwana akisema afungue biashara yake, atafungua ya kwake. Hata kama akifanya mipango ya kukwamisha biashara, Bwana akisema no, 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 aolewe, ataolewa. Haijalishi ni lini, hata kama watamzuia asikufikie. Rapashakaraba, na waonea huruma, kwa sababu kongamano la leo Bwana ameenda kupasua njia. Yule aliyekwamisha anakuja leo. Raboshandarabasaka. Hata kama wakizuia, wakisema Usipate kibali ukweni kwake, hata mama mkwe wako hataki kukuona. Umekuja hapa, watasema leo alienda wapi? Mbona amerudi na kibali? Wakitaka kuja kukiiba, wakigusa wanaungua, wakigusa wanaungua. Wewe unatembea unasema nimejaa neema, nime.